Ukiwa na mwanamke wako jitahidi uwe na spare pembeni. Kama ikitokea umepigwa chini, Kidogo, upate sehemu ya kupumzika.
Upate sehemu ya kupumzika. Nadhani umeshasikia habari za dada Angel Kidoti pamoja na bwana Luwiko Kilumile kwamba taarifa zao zilikiki sana hivi punde kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba walikuwa kwenye mahusiano lakini wametengana kutokana na tofauti za kiimani mara baada ya Angel Kidoti kubadilisha dini na kuwa Muislamu. Sasa leo Toptown Media inakutoa Njombe mjini mpaka Ulembwe aliko kaka Kilumile ili kukujuza kipi kilichosibu mpaka kufikia kuvunjika kwa mahusiano yao. Ongozana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu na nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. Karibu sana. Nipo na ndugu yetu, rafiki yetu, lakini pia ni jamaa yetu wa karibu, Bwana Luwiko Kilumile. Mambo vipi kaka?
Aisee, poa kaka.
Kama kawa.
Nashukuru.
Habari za huku Ulembwe?
Huko safi kabisa kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Masuala ya shamba
Mambo maelewa. Tumekuvamia shambani leo.
Kweli mmejua kuniotea. Mmejua kuniotea. Yaani kati watu ambao mmenifanya surprise, nyinyi mmenifanya surprise. Na sijapata surprise kama hii.
Sio mbaya, ni kuonyesha ni jinsi gani Toptown Media tumekuja kiutofauti
kabisa. Nimewakubali. Na katika swala la kujipanga kweli mmejipanga. Na mmehakikisha kwamba kweli mko kikazi. Kama mtu niko shamba, natoka zangu shamba nakutana na watu hao hapo kwa
Okay, bwana Kilumile, tumekuja hapa kwa lengo moja tu kwamba kushare na sisi story yako. Umekuwa ni mmoja kati ya watu uliokiki kwenye mitandao hivi juzi, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyosikia kauli yako rasmi kutoka kwenye media yoyote. Lakini tumeona aliyekuwa tunasema mchumba, aliyekuwa mchumba sasa, kwamba amekuwa akifanya interview hapa na pale, akiwa akiulizwa maswali hapa na pale. Lakini sasa tumesema hapana, kwa nini tunapata mrejesho kutoka upande mmoja? Ni vema tukamtafuta na ndugu yetu Kilumile ili na yeye atujuze kwa upande wake, labda ana utofauti na bibi anavyoelezea. Angel Kidoti ameshaeleza mengi sana, mengine mazuri, mengine mabaya, mengine yakoje, na hatuwezi kujua kama alieleza ni sahihi au si sahihi. Hebu tupe story kwamba tunataka tuanze kwanza story upya kabisa. Ilikuweje mkakutana na Angel Kidoti? Ilikuweje mkawa na mahusiano? Na ilikuweje mpaka mmefikia hatua ya hivi sasa hivi?
Kidoti mimi tumekutana muda mrefu.
Yeah, mwaka gani?
Kwa sababu ni sio mwaka jana. Kidoti mimi nimeanza kufahamiana naye 2012, 2013.
Okay.
2012, 2013. Kipindi hicho mimi nilikuwa tayari ninafanya sanaa filamu.
Okay.
Kwa kipindi hicho kizungumzia Njombe. Mimi ndo nilikuwa king wao.
Luwiko.
Kipindi hicho. Sababu naanza kujuana na yeye mimi na filamu karibia mbili tayari. Na nilikuwa mdogo, nilikuwa sina miaka 22, sijui 21.
Okay.
Kipindi hicho, kwa ni muda. Sasa kuna kundi ambao mimi nilikuwepo, tulivyotoka kwenye ile kundi, mimi nikaa nimeanzisha timu ya kwangu peke yangu.
Yeah.
Ambako nikafanya filamu ya kwanza inaitwa Kaka Jambazi 2012. Baadaye ile kundi likavunjika. Tukashindwa kuelewana, kundi likavunjika. Kuna jamaa akataka kufanya kazi. Ile jamaa sikumbuki jina lake vizuri. Tukawa tumekutana, ameniomba kwamba hebu njoo tufanye kazi.
Yeah.
Kufika kwenye ile kundi na nikamkuta naye akiwa pale kwa kipindi hicho sasa, akiwa pale. Umeona? Sasa kipindi hicho wakati nilikuwa nikimwangalia akiwa anaigiza, kaona bana kama dada ana kitu.
Okay.
Umeona? Bana kama ana kitu. Alafu kama wamwekee userious hivi, unaelewa? Hawamwekee userious. Mimi nilichokifanya nilishiriki tu ile kazi ya pale, nilivyoshiriki nikawa nimeshamaliza. Nikatembea zangu.
Okay.
Kwa sababu kazi sikuwa sio ya kwangu.
Ilikuwaje sasa mkaingia kwenye mahusiano?
Sasa mahusiano mimi na yeye yalianza kwa sababu ya ukaribu wa kazi nafikiri. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza sana kumkubali yeye.
Okay.
Yaani wengine walikuwa kama wanampuzia hivi, lakini mimi ndo mtu ambaye nilikuwa namwambia bwana wewe ni mkali na unaweza. Umeona? Kwa nikawa namtumia kwenye kazi zangu, kila kazi ninayoifanya.
Yeah.
Lazima yeye awepo.
Ahusike,
Yaani lazima yeye awepo, kama yeye ndio alikuwa kipaumbele changu, na kipindi hicho tulikuwa tunauza door to door.
Okay.
Tunauza door to door kwa tunahama mikoa yeye.
CD zile
Kwa sasa mimi ni muda mwingine nilikuwa natoka na yeye, tunakuwa Wawili tu.
wawili.
Kwa hiyo tulikuwa tumebond, afu na tulikuwa tunapatana sana, tunaendana, tukipanga kitu, tunakubaliana na tulikuwa tunaendana sana sana, sio kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ule ukaribu wetu ndio ulijenga, baadaye tukaanza mahusiano. Tumeenda tumeenda tumeenda.
Kuna muda tukawa tuna break up, unajua utoto kipindi hicho. Lakini ilipofika time tena bana, hebu tuliokutana tena bana, hebu turudishe mahusiano yetu. Tuanze upya mahusiano yetu, tuendeleze maisha yetu, mipango yetu tupange upya na tujue tunafikia wapi.
Kwa hiyo mlipokutana sasa, tunasema kwenye hii final hapa mwishoni hapa kwenye userious wa mwisho ambaye ndo mlishika sana hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba mlikutana kimahusiano peke yake, kwamba sasa kwa sababu tunafahamiana tuanze mahusiano, turudishe mahusiano, au mlikuwa mnaendeleza kazi na mahusiano ndani yake?
Hapana. Hii final ni kwamba kilichoturudisha ni mahusiano direct. Ni mahusiano direct. Ndio maana unakuta hata tukiwa kwenye mahusiano, yeye alikuwa akiendelea kutangaza kazi zake za filamu, anaendelea kufanya, lakini mimi niko busy na mambo yangu mengine, sina mpango tena masuala nini kwa sababu mimi nishakuwa nimeshiti kabisa masuala ya filamu.
ya filamu,
Na yeye ndio alikuwa ananipatia moyo, mbona wewe kipindi kile ulikuwa unanipa moyo mimi, hebu rudi. Umeona? Kwa hiyo mimi na yeye kilichorudisha ni mahusiano.
Hebu tupe sasa hapa kidogo mwendelezo wa kimahusiano kwa hapa sasa final mliokutana, kwamba sasa tumeshakuwa watu wazima, tuache utoto, tufanye jambo kama mtu na mchumba wake, hatimaye tuwe mtu na mke. Ilikuwaje? Mikakati yenu ilikuwaje?
Mikakati yetu ilikuwa mizuri kwa sababu ndugu zetu walikuwa wanafahamu. Ndugu wa pande zote mbili walikuwa wanajua. Anashukuru Mungu, upande wa ndugu zake walinikubali. Ndugu zangu pia walimkubali, na ni mtu ambaye alikuwa amempenda sana. Na kwa sababu ni mtu ambaye tayari walishajua kwamba huyu Luiko anafahamiana naye kabla kipindi cha nyuma. Kwa sababu kuna watu hata katikati hapa nishaikuwa na mahusiano nao, wanaweza kusema Luiko ex wangu sijui nini, lakini kiuhalisia yeye ndo aliyetangulia kabla ya wao, yani kabla ya wao. Umeona? Yeye ndo alotangulia. Kwa hiyo ananifahamu vizuri kuliko mtu mwingine yeyote yule. Hata saa hizi hivi ninavyoongea hakuna mtu ananifahamu vizuri kama Angel Kidoti. Hayupo. Yaani hayupo. Hata ndugu zangu wenyewe. Yaani hawezi kufikia kwa namna ambavyo Angel Kidoti ananifahamu mimi. Yaani haiwezekani kabisa. Ananifahamu A to Z. Hadi madhaifu yangu anajua. Hivi huyu nikifanya hivi, hata saa hizi nikiwa nimechukia afu namchekea chekea, yeye anajua kabisa kwamba huyu kachukia, anacheka lakini kitu kachukia. Anajua kabisa.
Kwa hiyo kwenye mahusiano yenu labda mliwahi kwenda kujitambulisha rasmi, yani uliwahi kwenda kwa kina Angel rasmi au yeye kumleta kwenu kutambulisha rasmi, au ni ile tu mkikutana na ndugu jamaa anajua tu ile kishikaji kimaisha tu?
Sisi ni kwamba tulikuwa tunatambulika rasmi kabisa. Mahusiano yetu tunatambulika rasmi. Kwa hiyo na ni kitu ambacho tayari zilikuwa zinasubiri hatua, zilikuwa nasubiri hatua zile hatua muhimu kukamilisha, kwa mfano masuala ya harusi na vitu vingine vyote vya muhimu vikamilike hivyo. Ili sasa tuwe rasmi kabisa ambao tunatambulika kisheria au na kidini. Kidini.
Lakini kuna ile tu ya tunasema ya Kiafrika kwamba umemleta mchumba nyumbani, sijui anasema kamvishwa kanga, sijui nini, kama vile kukaribishwa na mama mkwe au mawifi nini. Labda mlishawahi kufanya
hiyo? Hiyo tayari tulikuwa tumeshafikia.
Hiyo ilishapita.
Kiasi kwamba hata yeye mwenyewe kuna baadhi ya mawifi zake alikuwa anawasiliana nao vizuri kabisa.
Okay.
Alikuwa na namba zao anaongea. Tena kuna wakati mwingine hata mimi mwenyewe muda mwingine tukigombana
anapata sehemu ya kushtaki. Bwana huyu simuelewi Luiko huku.
Na hivi na hivi na hivi, mbona hivi? Kwa kuna sehemu pia hata alikuwa na uwezo wa kujitetea. Lakini japo na kwake pia kuna ndugu zake ambao mimi nawajua. Lakini sasa unajua mwanaume washtaki. Mwanaume washtaki. Mwanaume unashtakia wapi?
Sawa. Vipi labda mipango yenu ilikuwa labda kufunga ndoa mwaka gani au mwezi gani, labda pengine mwaka huu lakini kwa mwezi gani, au mipango ilikuwa imekaaje?
Umekuja wakati mzuri sana. Huu mwezi ndio ulikuwa wakati sahihi. Ulikuwa mpango wetu sisi mwezi wa 4.
Ndio ilikuwa
huo ndio ulikuwa mpango wetu sisi. Kama sisi tunafika mwezi wa 4. Tufunge harusi.
Kabisa.
Na mimi pia nilichagua mwezi wa 4 kwa sababu mwezi wa 4 kunakuwa kuna kijani, hata tukipiga picha kidogo za kumbukumbu
zinakuwa zinaonekana.
Na harusi yetu lazima ingefungwa huko Ulembwe.
Huko Ulembwe.
Huko Ulembwe. Na neno letu si la photoshoot, ukishafunga harusi ndio hili kama unavyoona. Yaani kila anayefunga harusi hapa kijijini
hapa ndo kwenyewe.
Eneo la picha ndio hili. Kwa hiyo wanakuja na magari yao wanazunguka wanakuja kupiga picha huku.
Okay. Hebu tuambie sasa, nani alimfuata Angel Makambako? Ni Angel ndo alikufuata wewe ulikuwa Makambako au wewe ndo ulimfuata Angel Makambako mara baada ya kuamua kurudisha mahusiano?
Mimi nilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa Dar es Salaam. Wakati narudi na tumesharudiana kwenye mahusiano. Mimi ndo nilimfuata yeye.
Ukamfuata Makambako.
Mimi ndo nilimfuata yeye Makambako. Tukubaliana kwamba bwana sawa.
Haina tena haja ya kuishi mbali.
Tukiendelea kuishi mbali mbali.
Si unajua tena.
Okay.
Shetani huwa anapitia. Kwa hiyo mambo ya kuishi mbali, hebu ngoja kwanza tusogezane tu tuishi pamoja. Alafu mambo process nyingine zitafanya nini? Zitafuata.
Na Makambako mlikuwa mnaishi nyumba moja kabisa au wewe ulikuwa unaishi nyumba ya kwako na ya kwake mnakutana tu?
No. Kwa sababu tayari sisi tushafikia process, sisi ni watu wazima ambao tunajua tunachokifanya na tunajua tunachokifanya, tunajua lengo letu mbele tunataka tufanye nini. Tulikuwa tunaishi pamoja.
Nyumba moja.
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Kabisa na mtoto wenu pale.
Na mtoto wetu tulikuwa tunaishi naye pale.
Maisha yanaendelea.
Maisha yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa. Tena ilikuwa ni maisha ya furaha sana. Na katika maisha yangu sijakuwa na maisha yenye furaha kwa kipindi kama kile. Kama kipindi kama kile, kwa sababu mimi ni mtu mmoja hivi. Nikisha kuaga na mtu ninayempenda afu ninayemwamini, huwa nakuwa na amani hata nisipokuwa na pesa, hata nisipokuwa na nini. Yaani hata kama kuna kitu nakipambania afu hakitimii kwa wakati, ila na mtu ninayempenda, mtu ninayemwamini naye karibu.
Okay.
Yaani mimi narizikaga, yani naonaga safi kabisa, yani imradi tu nazidi tu kuomba Mungu, Mungu nisaidie tu nifike pale.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda sana kufanya ukiwa naye ili kuhakikisha anakuwa na amani, anakuwa na furaha muda wote unapokuwa naye? Vitu gani alikuwa anapendelea sana umfanyie?
Unajua mimi na asili moja hivi. Kwa mtu ambaye mimi amenizoea na kwa wanaonifahamu. Zamani mimi nilikuwa nataka kopo. Kwa sababu muda wote mimi nikikaa ni vituko tu. Ni vituko tu. Yaani kuna kitu tunaweza tukakaa hapa nikaongea mpaka mwenyewe ukasema unawaza nini? Yaani ukacheka mpaka machozi yakakutoka. Unawaza huyu jamaa alikuwa anawaza nini huyu? Kwa muda mwingi sana nilikuwa napenda kumfurahisha.
Okay.
Nilikuwa napenda sana kumfurahisha. Au kumsimulia kitu fulani ambacho najua ni cha uongo. Namsimulia tu imradi acheke.
Afurahi tu.
Imradi acheke tu basi. Imradi tu awe na amani. Na yeye mwenyewe uzuri tayari ashakuwa ananifahamu toka zamani. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata nikiona amechukia. Na hicho nilikuwa kinanipaga shida sana kwa sababu ananifahamu kupita kiasi. Kwa hiyo hata akichukia nilikuwa nashindwa sasa kumrudisha sasa kwenye mood ile nzuri. Unaona? Kwamba hata nikimchekesha huyu anajua kabisa huyu mjinga ananichekesha ili nirudi kwenye mood. Kwa sababu ananifahamu sana.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa napenda sana kuhakikisha anamchekesha, na kisha anakuwa na furaha muda wote. Hicho ndio kikubwa.
Sawa. Na vitu gani ambavyo vilikuwa akifanya mkiwa naye unafurahi, unajisikia huyu ndio mke wangu mtarajiwa kabisa?
Hapana, mimi nilikuwa napenda tu ukaribu wake kwangu. Ukaribu wake kwangu na namna ambavyo alikuwa ananipa moyo. Kwenye kila kitu namna ambavyo alikuwa ananipa moyo. Na hata nikikosea namna ambavyo yuko huru kuniambia.
Okay. Unajua kabisa hapo umekosea hichi.
Yaani anajua kabisa, anajua kabisa huyu namna yake kumwambia nimwambie kwa namna hii ili aweze kunielewa vizuri. Kwa hiyo vitu ambavyo napenda hivyo kwa naye karibu. Hivyo afu mtu ambaye alikuwa ananipa moyo sana, afu ni mshauri mzuri. Na pia hata kitu nikikosea yuko free kuniambia kwamba hiki umekosea.
Okay.
Sio yule mwanamke ambaye anaweza kuweka kitu moyoni kwamba hiki kwa niweke kitu moyoni hiki kwa sababu yule mwanaume nikisema nimwambie labda nini ndio hivyo. Lakini alikuwa yuko free kwa sababu mimi ni rafiki yake afu nilikuwa pia mume wake.
Okay. Kabla ya swala la kidini kuja kuingia na kuanza kuwatofautisha kati ya wewe na yeye, kuna dalili zozote ulishaanza kuziona za mabadiliko? Yani kabla hajakwambia mambo ya dini na nini, kuna dalili zozote ulianza kuona huyu mtu mbona kama vile anabadilika na nini? Kuna changamoto yote ilianza kutokea?
Swala la dini mimi sikuwa nachukulia serious kwa sababu nakumbuka tu kwa muda alikuwa na post mtandaoni kwamba anapenda dini ya Kiislamu.
Yeah.
Mimi napenda dini ya Kiislamu, napenda dini ya Kiislamu, mara nyingi kwa na posti. Kwa hiyo mimi sikuwa nachukulia serious kihivyo kwamba itafika hatua atafanya maamuzi serious kwamba na alipokuwa sana napenda dini ya Kiislamu, kwa sababu mimi siichukii dini ya Kiislamu hata siku moja. Siichukii. Na mimi mwenyewe pia hata katika maisha yangu kuna mara nyingi tulishaitamka kwamba napenda sana dini ya Kiislamu, lakini kuna vitu fulani fulani hivi nitaweza kweli nikisema niwe Muislamu? Kwa hata yeye alivyoniambia, anapokuja kuniambia kwamba bwana mimi nataka nihamie dini ya Kiislamu.
Yeah.
Ni kitu ambacho sikuchukia.
Okay.
Kwamba kwa nini unahamia dini ya Kiislamu? No.
Na alikuja kukuambia kama kukuomba ruhusa kama mume, kwa sababu tayari umesema mlikuwa mnaishi nyumba moja. Kwa hiyo alikuja kama kukuomba ruhusa au kukutaarifu tu kwamba ameshamaliza maamuzi yake kichwani?
Aliniambia kwa mimi nataka kuhamia dini ya Kiislamu. Sasa kata naambia nataka kuhamia Uislamu, mimi sikuwa tayari.